Bwai wa ubani we wewe hapo mi unani Loni Bwai huyo ameimba na Mario.
Wewe habari yako?
Salama, shikamoo.
Ah, baba mzima kabisa.
Eh, mzima.
Unafanya nini hapo?
Ah, hii ni mitaa nyumbani hapa.
Ah, nyumbani kwenu hapo.
Eh.
Wewe ni msanii wa kuimba?
Ah, msanii wa kuimba hamna. Naimba nyimbo za msanii.
Sasa mbona unakaa hapo unaimba nyimbo hapa nje?
Sasa si nyumbani hapa, mimi sinaimba hapa nyumbani, mitaa nyumbani au?
Kwa nini unadhulumu haki za msanii? Unaitwa nani jina lako?
Sasa nadhulumu haki za msanii kivipi?
Taja jina lako kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Shafii.
Jina lako unaitwa Shafii.
Sasa wewe unaandika kwa sababu gani? Mimi niko nyumbani hapa.
Ushawahi kuingia studio?
Sije kuingia studio.
Kwa nini unaimba nyimbo ya watu sasa bila ridhaa yake?
Sasa nyimbo si ya Loni Boy na Mario, sasa naimba kawaida tu naimba.
Hayo ni makosa mnafanya, wasanii wanakosa haki miliki, wanakosa kupata pesa zao.
Sasa kwa nyimbo nzuri tusiimbe sasa.
Huo ni wizi. Huo ni wizi.
Sasa naye unaandika nini? Wewe ni traffic, masuala ya usanii wewe unafuatilia nini?
Huo ni wizi. Na kwa nini unapiga kelele nje hapa?
Sasa mimi si nyumbani kwetu lakini au?
Nyumbani kwenu unaona unaleta kero kwa watu wengine hapa? Unaona unaleta kero kwa watu wengine?
Eh.
Unapiga kelele unasababishia watu wanapata matatizo ya masikio. Huo ni ukosefu kabisa na uvunjaji wa sheria wa wazi wa makusudi.
Sasa huo uvunjaji gani wa sheria jamani?
Unavunja sheria kwa makusudi kabisa.
Hapa mimi niko hapa, mimi si nyumbani kwetu au?
Sawa, huko kwenu, lakini unatumia nyumbani kwenu unapatumia vibaya. Unapatumia nyumbani kwenu vibaya.
Eh.
Uwezi ukasimama nje ukawa unapiga kelele kwa ajili ya kuwatesa watu wengine. Alafu mimi naongea unaondoka.
Sasa mimi hapa niko nyumbani, wewe unanifuata mimi sio mimi kwani gari?
Mimi naongea unaondoka. Kwa mimi naongea na nani?
Mimi gari.
Mimi naongea na nani? Mimi naongea na machuma.
Kwa mimi gari au?
Mimi naongea na machuma. Kwa na adabu bwana. Nyumbani unakaa na nani?
Sina familia.
Na kwa nini unakaa mpaka sasa hivi unakaa nyumbani kwenu kwa nini?
Eh, mimi ngoja niende nyumbani. Mama.
Wewe njoo njoo njoo. Wewe sikiliza. Hem twende. Wewe twende tunaenda kituoni.
Sasa mimi nenda kituoni kufanyaje jamani?
Kwa nini na umri huo bado unakaa nyumbani kwenu? Kwa nini?
Mimi si bado naishi nyumbani bado nina.
Hapana, huo ni matumizi mabaya ya akili.
Ah, lakini kuna vitu sasa mama mwingine anakuwa ni uonevu.
Twende. Twende kituoni.